Asante Yeshua, asante Adonai, asante kwa pumzi, asante pourvoyeur, asante kwa kimya, asante kwa furaha, asante kwa amani, asante kwa hii mwezi wa pili.
Asante kwa yote ambayo umetenda kwenye mchana wa leo. Asante Baba, unastahili Jehova Rafa. Pokea utukufu na heshima Baba.
February, Lord, it's by your grace why we are here, and we are starting it by worshiping you. You deserve all the glory. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Asante choir.
Kwa hiyo
Please put your hand together for choir. It's a good time.
muda mzuri
We just enter in the important part why we are here.
tutaingia mu muda mzuri
We've come to praise him and we've come to hear from him.
tulikia kumwabudu na tusikia kusikia neno lake.
Are you ready to hear what God has for you?
Uko tayari kupokea ambayo Mungu yuko nayo juu yako?
Please open your heart.
Fungua moyo wako,
Open your ears.
fungua masikio yako.
God is here.
Mungu yuko hapa.
Where two or three are gathering,
Wale ambao mmoja wala wawili wanakusanyika,
God is in their midst.
iko katikati yao,
And he's going to talk to you and to me.
na ataongea kwako na kwangu.
You in social media,
Wewe kwenye mtandao,
God is going to talk to you.
Mungu ataongea na wewe.
Just listen.
Sikiliza tu,
He's the answer of your problem.
yeye ni jibu ya maprobleme zako.
The Bible tells us,
Biblia inatuambia
trust in the Lord and lean not on your own understanding. In all thy ways, acknowledge God. He'll direct thy paths. God,
mwamini Mungu na atafanya baraka yake.
He knows the shortcut of your happiness.
Anajua furaha yako,
He knows the shortcut of your financial breakthrough.
anajua problemu ya pesa zako,
He knows what you are going through.
anajua unayoipitia
And he has a great plan for you, my sister, my brother.
na anayokuwa na mpango mzuri kwako kakaangu na dada yangu.
I've seen him heal the sick.
Nimeona akiponya waliokuwa na gonjwa
He has changed situations.
na kabadilisha maisha yao,
AIDS is nothing.
na hiyo sio kitu.
AIDS, silimu, it's nothing. Sida, c'est rien devant notre Dieu qui guérit.
HIV is nothing from the God who heals.
Diabète, ce n'est rien.
Diabetes is nothing.
C'est juste discipline et suivre ce que Dieu a pour toi.
It's just small thing that you can discipline.
Tension, ce n'est rien.
Blood pressure is nothing.
Il guérit même des cancers.
He heals even the cancers.
C'est pourquoi tu dois ouvrir ton cœur et recevoir ce qu'il a pour toi aujourd'hui.
That's why you should open your heart and receive what he has planned today.
Nous allons appeler l'homme de Dieu.
We're going to ask our pastor.
Il va venir nous donner la parole de Dieu.
He's going to come and give us the word of God.
Karibu pasta, tushangilie na makofi na vigelegele.
Welcome, Pastor.
Bwana asifiwe pasta. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amen kwa utukufu wa Mungu.
Amen for the glory of God.
Uko Mungu na atabaki kuwa Mungu. Amina.
You are God. He's a God. He's remained God.
Nashukuru sababu Mungu ni mwema
I thank him because he is great.
na kila leo anaendelea kufanya makuu kwa ajili ya maisha yetu.
And each day he continues doing wonders in our lives.
Unajua, kila leo napenda kukuambia,
Each day I want to tell you,
ukiangalia ya kwamba dunia mahali naenda
if you see the way the world is going,
na unaangalia nafasi tuko na unaangalia nafasi tulitoka,
and you see where we are, and you see where we came from,
utaona Mungu ni mwenye uwezo.
you see that God is very great.
Unajua, mara nyingi
A lot of time,
tunakuwa tunajisumbua na mambo ya mwili.
we will bother ourselves from the feeling of the bodies.
Kila leo mwili inapenda tufanye ile ambayo inataka sisi tufanye,
Each day the body sends us to do what it wants to do.
na Hiyo wakati tunaendelea katika njia hiyo,
And when we go the same way,
ndio wakati tunakuwa hatufanyi mapenzi ya Mungu.
it's when we start doing things which is not His will.
Kila leo tunakuwa tunajiuliza,
Each day we ask ourselves,
ndakula nini?
where am I going to eat?
Ndavaa nini?
Where am I going to wear?
Plani yangu ni gani?
How can I plan this?
Maono ambayo niko nayo ni gani?
The vision I have, how it is going to do.
Kila kitu ambayo nakipanda kitakuwa namna gani?
Everything I plan, how it's going to be.
Na ile yote inakamata maisha yetu kuibeba katika njia isiyompendeza Mungu.
And all take our lives to take us the way which will not please Him.
Tunasahabu nafasi tunapasha kwenda,
And we forget where we're supposed to go.
sababu Biblia inatuambia kila kitu yoyote ambayo iko hapa tunamwambia Mungu,
But the Bible is telling us, everything that here which will tell God,
yeye anajua mbele ya hiyo yote.
He knows before it.
Ni wewe na mimi tu kujua ya kwamba iko pale
It's you and I to know that He's here.
na anayo uwezo ya kujibu katika majibu uko nayo.
And He has the power to answer all your questions.
Ndio maana tunasahau kitu moja katika maisha yetu.
I always forget one thing in our lives.
Ni vizuri kuingia ndani ya Yesu,
It's very good to enter in Jesus.
sababu wakati tunaingia katika maisha yetu,
Because when you enter in our lives,
ita Mungu ndani ya yote,
call Him inside everything,
kila kitu yote itakuwa sawa na mambo yote itajifanya automatic.
everything will be perfect. And everything will become automatic.
Bwana tubariki.
Amen.
Kuna neno tano ambayo nataka kuongelea siku ya leo,
There's 5 things I want to talk about today.
na hizo neno tano mara nyingi tunakuwa tunazitumia katika nyumba zetu,
And those 5 things, we use them in our houses.
tunaitumia katika familia zetu,
We use them in our families.
lakini katika maisha ya kiroho au maisha ya Kikristo
But in spiritual life, in the Christianity life,
au maisha yetu ya mbele,
in our future life,
inakuwa vizuri ya kwamba hizo neno tano ambayo tutaziongelea
it's good if you can use those 5 things
tuziepushe katika familia zetu.
so we can separate it in our families.
Tujizuie kuongea maneno hiyo katika nyumba zetu.
We should stop saying those words in our families.
Kwa nini nasimama nikwambie neno hiyo?
Why stand up and tell you this?
Biblia inatuambia kile ambacho unakokikiri ndani,
The Bible is telling us what you say in your mouth,
kile ambacho ulimi wako unatamka kwa ajili ya kitu.
what your tongue says.
Jua wakati unatembea na Yesu, shetani anakuwa anaona neno hiyo ambayo unaisema.
You know, when you're walking with Jesus, devil sees what you're saying.
Ikishatoka inatoka ndani mwako inaenda.
When it comes from outside, up from you goes.
Wakati inaenda, mahali inaenda, inaenda kuumba kile ambacho ulikuwa unakifanya.
When it goes, where he goes, he goes and builds something that he wanted to do.
Sisi wazazi, mama, baba, watoto, tujilee katika njia ya utakatifu
As parents, mother, father, children, we have to grow up in the clean way.
na kuepusha maneno haya tano ambayo nitaongelea siku ya leo
And to be careful these 5 things that we're going to talk about in our families,
ndani ya familia zetu, ili tuone mkono wa Mungu.
so we can see the hand of God.
Kwa macho hii ya mwanadamu hawezi kuona hayo, hawezi kuisikia, utaiona kama ni kawaida, lakini katika maisha ya kiroho inaumba na inafanya kazi.
From these eyes, you cannot see it. You cannot hear it. You see that normal. But in spiritual life, it comes and does things.
Ndio maana nakuja kusikia kusema sasa, mimi sijue nini nilipata.
That's why you hear people say, I don't know what happened.
Oh, mimi waliroga tu.
Oh, it's a witchcraft.
Oh, mimi sijue kwa nini mimi ndio naweza kuwa hivi tu.
I don't know I can be like this.
Wenda kuna kuwa neno ambazo zilikufuata tokea mbele na haujui,
Maybe there's some word which follows you and you don't know.
au kuna neno ambayo inakufuata mahali jinsi ulivyo.
Or maybe there's one which is following you.
Epuka,
Be very careful.
epuka.
Be careful.
Mambo ya Mungu hawachezi.
You don't play with God.
Unajua watu wengi wanacheza na mambo ya Mungu, ndio maana unaona maisha inabaki hivyo hivyo tu.
A lot of people walk with God and see their life remain the same.
Tunapiga hatua kumfuata Mungu, kitu ya thamani katika maisha yetu.
We decide to follow Him. Something very important in our lives.
Vitu hivi ni kuepusha.
We have to be careful though.
Ukisikia Biblia inatuambia nini?
If you hear what the Bible is telling us,
Ukisoma katika kitabu ya Methali 18 mstari wa 21 inasema nini? Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Bwana asifiwe.
amen.
Biblia inatuambia ya kwamba mauti na uzima uko katika uwezo wa ulimi.
The Bible is telling us, death and life is in the tongue.
Ni kusema hiyo ulimi yako ambayo uko nayo ndiyo mko mauti, na hiyo ulimi yangu ambayo niko nayo ndiyo mko uzima.
It means the tongue that you have, there's death, and my tongue that I have, and there is life.
Ni kusema muna uzima na mauti.
It means there's life and death.
Unaweza kuiona ni kitu kidogo, unafikiria nasema sababu ya kusema, lakini kila leo shetani anatembea, anatutafuta mahali kote, anakosa nafasi ya kupitia.
You can see it small, and you think I just say, but each day the devil walks, he looks out everywhere, doesn't have a place to come.
Anaona ulitoka unatoa kwenye ulimi, anakamata na transform.
He used your tongue, he took it and he changed it.
Wewe na mimi sio watu wa kwanza kukua katika dunia hii.
You and I don't know the first people to be here.
Wewe na mimi sio mtu wa kwanza kupata vitu tunavyovipata.
You and I are not the person people who use.
Tuna watu wazuri waliotutangulia kutushinda, lakini wanatulia ndani ya Yesu, wanasoma Biblia, na Biblia inasema nini?
There's some good people who came before us, but they are quiet in Jesus. They read the Bible, and the Bible telling us,
Ole kwetu ambayo tunaosimama mbele ya Bwana,
be careful those who stand in front of God.
tunamuita ee Bwana, wewe ndiyo Mwokozi wetu, na tusifanye mapenzi ambayo anayotaka.
And we call God as a Savior, and we don't follow His will.
Ulimi wako na wangu tunaitumia namna gani?
Your tongue and my tongue, how do you use it?
Lakini ukisikia mstari inashuka chini hapo inatuambia, na wao waupendao watakula matunda yake.
You go down, and those one who like it, they will say fruits.
Maana yake ni kusema wewe ambao unayependa kutoa maneno ya uzima, utaona valeri ya nini ya ulimi ambayo unayotamka.
It means if you say good words, you're going to get the fruit of your tongue.
Unajua, kila leo nakuwa naambia watu na wafundisha, wakati uliamini kumfuata Yesu Kristo na akakuwa mwokozi wako, hauna muda wa kwenda nakimbia kwa manabii, hauna lazima ya kwenda nakimbia kusema waniombee, sababu Biblia inatuambia kile ambacho aliyotia ndani mwetu ndiyo kinayo uwezo hiyo.
And each day I tell people, I teach them, when you believe to follow Jesus and become your Savior, you don't have time to run to prophets. You don't run to say, pray for me. The Bible is telling us, what God has put inside us, don't have power.
Ni wewe kufanya nini? Angalia utaitumia namna gani.
It's you how to use it.
Wakati unashindwa kutumia kile ambacho Mungu alikupatia,
And how to use what the one God that gave you, start looking somewhere else.
unaenda unaitafutia nafasi nyingine. Haleluya.
Amen.
Kuna mengine yanatoka katika ulimi wako,
There's some word who come from your tongue.
kuna ingine utaiumba katika ulimi wako.
There's some which going to be built in your tongue.
Ndio maana Biblia inatuambia ulimi ni kiungo kidogo, lakini inaweza kuunguza dunia mzima.
So the Bible is telling us, the tongue is very small. I can burn the whole world.
Na wakati watu tunafikiria kusema kuunguza dunia mzima, tunafikiri ya kwamba itawaka kama moto.
And when people think burning the whole world, we think it become like a fire.
Mambo ambayo ulimi natumia
The tongue, the word that your tongue use,
inaua, na shetani anaitumia sana.
it kills. And devil use it a lot.
Kwetu sisi watoto wa Mungu, wakati tunapiga hatua, tupende ulimi huyu ambao tuko nao, tuutumie ulimi huyu ambao uko nao.
For our children of God, when you decide, you have to love the tongue we have. Let's use it.
Tamka maneno mazuri kwa huu ulimi ambao uko nao, sababu hiyo ambayo unatamka kama vile vile Biblia inatuambia utakula matunda yayo.
Say good word for that tongue. Because those one will say, you eat the fruits.
Sio mimi nasema.
I'm not the one saying it.
Kwenda kamata Biblia yako, fika nyumbani, fungula kitabu ya Mithali 18 anzia 21, endelea, utasikia.
Take your Bible, go home.
Bwana tusaidie.
Amen.
Maneno tano ambayo nataka tuongelee siku ya leo, sikiliza kwa makini, sababu leo tutakuwa kwa ufupi.
And those five the words that we want to use today, be very careful. Today we're going to be short.
Neno ya kwanza ni hii.
The first one,
Kiingereza wanaandika hopeless, kutokuwa na tumaini.
without having a hope.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kitu inakwambia katika maisha yako, haina maana unakuwa na hiyo neno ya kusema wewe mtu hauna hata faida moja katika maisha.
There's something I want to tell you. You're not important in this life.
Unajua kuna wakati tunakaa nyumbani, tunasikia kitu kidogo shetani inapita, tunaanza kutoa maneno na weye mahali hapa, muda hii ambayo tuko nayo ni nini ambayo tuko nayo?
Some people sit down, we hear something and they start using words. You, here, at this time that we have, what do you have?
Hakuna faida hata moja. Wewe singekuzalaka hata singefanyaka hata hivi.
You have no benefits. I couldn't even give back to you. I couldn't do this.
Hiyo maneno ya kutoa kitumaini kwa ajili ya kitu ambacho kiko mbele yako, kwa ajili ya kosa kidogo ambayo iliyopatikana, unatoa maneno mazito kama hayo.
Those words of hopeless. The thing which is in front of you, for a small thing, you bring those big words.
Kwako wewe unayafikiria kama unayatega kwa ajili yako mwenyewe, lakini wakati yanatoka katika kinywa chako inajiumba.
You think just bring them What comes from your mouth, it builds.
Bwana tusaidie.
And God help us.
Na ni hiyo vitu ndio inatuletea mambo isiendelee vizuri katika maisha yetu.
And those words who making not things go,
Vitu kama hiyo ndio inatutuma tunasema ni nini haiendeke.
it makes us think what's not going on.
Maneno kama hayo wakati tunaendelea kuyatumia ndio tunaanza kuona kusema huyu hafai na mimi.
If we keep using them, we see that it's not important.
Lakini unafikiria Mungu aliyeifanya familia ikuwe vile jinsi ulivyo, hakujua kama ile itakuwa.
But God who made the family to be the way it is, you think He didn't know it's going to happen?
Wengine wanasema unafikiria sasa kuokoka ndio raha,
And people think when you become a Christian, you become very happy.
nikikuwa na mwanaume mzuri ndio raha.
If I have a good husband, I'm happy.
Lakini Biblia inatuambia ukishakuwa na familia usifikirie ya kwamba amani itakuwa kila siku.
But the Bible is telling us, if you have a family, don't think you're going to have peace every day.
Iko kama dharura, maisha iko kama vita.
Like a wave. A life is like a war.
Ni wakati ya kupigana, utapigana.
At the time to fight, you have to fight.
Wakati itafika unasikia kama tumaini inaisha.
When you feel like hope is done,
Lakini Biblia inatuambia tunayo hiyo uwezo ambayo tuko nayo.
but the Bible is telling us, we have the strength.
Haiko kusema wakati hali inafanya kubadilika
Let me know when the thing change.
ndiyo tunasema hakuna faida moja ambayo niko na wewe.
It's when we say, well, I have no benefit with you.
Wewe na mimi tunatumia maneno hiyo.
We use those words.
Mungu anapenda siku ya leo tubadilike, tutoke kule kwenye tulikuwa tayari tumeenda,
God wants us today change where we were going,
sababu ulimi huu alitupatia unayo uwezo.
because the time He gave us, we have the power.
Ukifungula katika kitabu ya Yeremia 29 mstari wa 11 inatuambia nini? Maana nayajua mawazo ninayowawazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapata nyinyi, tumaini siku zenu za mwisho. Biblia inatuambia yeye aliyetuumba anajua maisha yetu ya kesho,
The Bible is telling us, God who made us, He knows our future life.
anajua ile ambayo tunayopitia.
He knows what you're going through.
Anasema yeye ni Bwana mfalme wa maisha yetu, lakini anatuwazia mawazo ya amani peke yake.
And He told us He's the God of our life. But He's thinking only peace for us.
Hakuna siku anatuwazia kibaya.
There's not no day He's going to think us for bad.
Hakuna siku Mungu anakuwazia kibaya.
There's no other day God think bad for you.
Lakini kwa nini sisi wanadamu tunakuwa tunatumia maneno mabaya sisi kwa sisi?
But why as human, we use bad words in each other?
Mungu atusaidie.
May the Lord help us.
Naomba Mungu siku ya leo aturehemu.
I Tell God to help us today.
sababu tunayafanya pasipo kujua.
Because we do it without knowing.
Tunaweza kuyasema katika kwa kusema, lakini jua kitu ambacho iko kinatoka lazima kitazaa.
We can just say it by saying. But you have to know what's coming out. It's going to build.
Ndio maana Biblia inatuambia tuwe watu wa kutoa maneno mazuri katika mdomo wetu,
What the Bible is telling us. How to be good people who remove good words from our mouth.
sababu itaenda kuleta umba kitu kinakuja mbele.
Because it's going to build something nice in the future.
Kitu ya pili ni neno naweza sema chuki, kuchukia.
The second one, to hate someone.
Unajua kuna wakati mtu anaweza kosa, lakini unajisikia kuchukia,
This time you cannot have it. And you feel like you're angry.
na wakati unasikia roho inakuwa kama inauma, unasikia kwamba kitu hiki kinatoka ndani mwako, sababu ulishachukia.
You feel when your heart is hurting, you feel something come out from your heart. Because you're already angry.
Unasema kwa nini naweza kuwa na kitu hiki?
You say, why I have this?
Kwa nini mtu huyu anaweza fanya kitu kama hiki?
Why this person can do this?
Na tunakamata tunaitia.
And we put it.
Wakati unatia kitu hiyo ndani ya roho, kama chuki ndani yako, shetani anatumia hiyo kitu na inafanya nini?
When you put that, if you put it in your heart, and devil uses
Unakuwa kama mtu unabeba mimba.
it, become like a pregnant woman.
Utajikutana unaishi na mwenzako, lakini kila leo roho inakuwa inaluma.
You're living with someone. Each day the heart hurt.
Unaishi na ndugu yako, roho inakuwa inaluma.
You feel you live with, but your heart hurt.
Unaishi na watoto wako, roho inakuwa inauma.
Living with your children, but your heart is paining.
Wakati kitu hiyo inaingia, usipoona makuu ya Mungu, usipojua ya kwamba hiyo ni shetani anayeumba, jua kama kuna kitu kibaya kinatokea mbele.
When that comes out, if you don't see, if you don't know that the devil using it, you have to know that something bad is coming.
Na wakati kitu hiyo inabeba mimba, lazima itakuwa kuzaa.
When that come pregnant, you have to be born.
Bwana tusamehe sana.
Amen.
Hizo ni silaha ambao shetani anatumia katika maisha yetu,
Those are the weapon that the devil uses in our lives, in our families.
katika familia zetu. Ndio maana tunajikuta mambo yanapambana yanapikana.
We see things happening.
Lakini siku ya leo naweza kuambia mtoto wa Mungu, Bwana alijua ya kwamba wakati tunakuwa pamoja, alijua kama anatutupa katika dunia, na shetani iko hapa kwenye dunia.
But today I'm telling you, that not when you meet, you know that he throw it in this world. And devil's here.
Ndio maana mbingu ililia ikasema, ole kwa dunia, mahali huyo muovu ambaye aliyeasi mbinguni anatupwa.
Or the heaven cried. He said, I feel bad for the world. Because that evil is here.
Lakini Mungu alisema nini?
But God said what?
Yesu wakati alikufa msalabani akatuambia kitu hii, najua mnayoipitia, najua kile ambayo kitatokea kwa ajili yenu, najua mnaihubiri Injili, najua mateso mtayapata, lakini mukae pale fasi moja, usitoke kwanza, usiende mbele.
When Jesus died on cross, he told you as this. I know what you're going through. I know what's going to happen for you. I know you're preaching the gospel. I know the problem you're going to get. But sit there. Don't move yet. Don't go forward.
Mimi ninaenda.
I'm going.
Kwa muda mtakaa mahali hapo, nitashusha Roho Mtakatifu.
The time you sit there, I bring the Holy Spirit.
Wakati Roho Mtakatifu anashuka, anaingia ndani mwako, atakutia nguvu.
When the Holy Spirit comes, enters you, will give you strength.
Wakati utatoka, utaihubiri Injili.
When you come out, you're going to preach the world.
Wakati utapigwa majiwe, utamlilia Mungu.
When they throw stone on you, you cry to him.
Wakati utakutana shida, utamulilia Mungu.
When you get problems, you cry to him.
Wakati kitu hakiendeke, utamulilia Mungu.
When the things are not going on, you cry to God.
Wakati unasikia roho inauma, utakulilia Mungu.
When you feel your heart is paining, you cry to him.
Roho ndiyo inatusaidia, sababu shetani iko hapa, haiko kwa kutuacha sisi pamoja.
The heart helps us. But they was here to leave us together.
Shetani ni kutaka sisi tuhangaike.
They want us to suffer.
Shetani ni kutaka hali yetu iharibike.
They want us to suffer.
Watu waendelee kusema oh!
People can say, yeah.
Unaona?
You see,
Unajua mimi wakati nilikuwa naendea njia ambazo simpendeze Mungu,
when I was working in the bad world,
kuna wakati mimi nakuwa
I look back,
naangalia watoto wangu, naangalia mke wangu, naangalia dunia jinsi ilikuwa.
I look my children, I look my wife, I see how the world was.
Na leo wakati nasimama kwa madhabahu, nilikuwa na dharau yale ambayo niliyoyakuwa.
And today when I'm standing on the altar, I was not caring for what was happening.
Lakini wakati nilijua neno ya Mungu,
But when I know the word of God,
nimeona kama Bwana amenisaidia, amenitoa mbali.
I see how far God has brought me.
Wenda haunijui, unaweza kuwa ulikuja ukaniona hapa, lakini kuna watu ambao walinijua.
You don't know me. You just see me here. There's people who knows me.
Lakini Mungu alifanya nini?
Aligeuza.
But God changed.
Sababu kunakuwa watu wanapiga magoti kila leo.
There's people who are kneeling,
Kuna watu walikuwa nalia usiku na mchana kila leo.
who are praying day and night.
Nilikuwa kama shetani, nilikuwa kama mtu ambaye haeleweki
I was like evil. I was like a confused person.
na kukata tamaa.
And I was giving up.
Wewe unasema unakata tamaa leo, lakini wengine walishibama, wakaomba, wakaangalia msalaba inasema nini.
But you say you're giving up. Other people standing up. They were praying. And they say what the cross is saying.
Hapa ndiyo uzima iko.
It's where the life is.
Leo naihubiri Injili na shimama.
Today I'm preaching.
Hauwezi jua moyo wangu.
You don't know my heart.
Anayejua moyo wangu ni Yesu Kristo.
Whoever knows my heart is God.
Ndio maana kila leo napenda piga hatua ndugu yangu, mahali uko hapo, mahali shetani anaendelea kutia moyo mgumu na kutoa maneno kama hayo.
Each day just decide where you are, what devil's making you hard, and bring bad words.
Bwana anatuambia nini?
God is telling us.
Ndani yake ndimo mlikuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu,
And inside him there's life. And that life was light.
nayo nuru yaangaa gizani,
And that light, it comes from the darkness.
wala giza halikuiweza.
But the darkness moved.
Wakati unakaribisha Roho Mtakatifu ndani yako, pamoja na shida ambazo ziko, pamoja na kukata tamaa ambayo iko pale vile, pamoja na kufanya kusema hapa ni mwisho inafikia, kamata neno hii, tia ndani mwako, mwambie Bwana, nilisimama msalabani.
When you welcome Holy Spirit, the problems, by giving up, say this is the end. Take this word, put inside you, tell God, I stood up on the cross.
Nakumbuka siku moja nilikuwa na mama,
I remember one day with my wife,
nikasikia hasira ndani ya kichwa yangu.
I feel really sad.
Nikakwambia kwanza na mimi nachoka, acha niende tu basi nirudie kwenye nilitoka.
I said, I'm tired. Let me go back where I came from.
Angalia mama aliniambia neno gani?
You know what my wife told me?
Ase twende utoe kwanza hii ringe yenyewe ulitiaka hapa hivi.
He said, God remove that ring.
So unaona hii ulitia hapa kwa hii mkono, kamata kwanza hayo.
You see that ring I put here? Take it.
Twende kwanza uitoe kisha wewe uende.
Well, remove it. And then you go.
Nikamwambia nitafanya.
And I said, I will go.
Lakini yeye alisema unafanya.
He said, oh, you're going to do it.
Utatoa ndio.
You remove it.
Lakini kumbuka maneno ambayo uliakiri katika ulimi wako.
But remember the words that you said.
Hiyo hiyo ndio itafuatana na wewe.
Those are the words
Hiyo hiyo ndio itafuatana na hiyo mkamba unatoa.
that the one who's going to follow you.
Utafikiria utatoa hii, unaenda mahali huko ndipo utapata.
You think you leave this and go, that the day going to
Lakini hiyo ilisema katika shida, katika furaha, katika mateso nitakufa.
But by what you said on the altar when you got married.
I do. Unajua kuna watu tunafikiria ndoa iko kitu mchezo.
Some people think the wedding just said.
Na kuambia ukijua shida ziko katika dunia hii, ukiona maneno ingine ya watu ambayo hawafahamii,
If you know the problem which in this world, if you see people's problems,
utajua ya kwamba maneno yako haiko nini, haina maana.
you say mine is nothing.
Iko sawa gisi kwa sisi wote, watu wote, familia zote ziko hapa duniani.
Like everybody in this world.
Leo Yesu akitoka mbinguni anakia sema, mbona mimi naona mnatesekana.
Jesus come from heaven. He said, oh, you're suffering.
Na kisi mnatesekana nyinyi watu wa ndoa, ile ndani ile agano ambayo mlitia mbele ya Mungu, mimi naiacha.
And the way suffering as married people, the promise I gave God, I leave it.
Kila mtu anasikia kuchoka na mwenzake, atoke aende.
Everyone is get tired of each other. Leave and go.
Ni wanamke wote, kila mtu atatoka.
Every woman will go.
Ase na mimi na profite Yesu alisema.
And I say, God has said.
Yeye nilifikaka nikasema neno gani?
I say this.
Nikasema katika kifo, katika furaha.
I said death and life.
Yeye ndio alikamataka ile akatia muhuri.
He's the one who said it.
Na yeye ndio anasema tuachane.
And he's the one who said, let you separate.
Utakutana shie wazee machafu iko hivi. Sisi wazee machafu lishazeeka hivi. Sema mama.
You see us as old people who are the chicks are because we are retired.
Sababu tulisha retire, hatuwezi tena kusema sema yeo tutafuata na chie vile vijana vinini.
We cannot say, oh, let go look for the young ones.
Nitabakia na wale wangu wenye machafu inashukia pale vile.
I'll save this one with the chicks are
Lakini watu wote ambao wakingali wazima atasema kweli, asante Mungu, mimi nafurahi ulitoka huko.
But people who are still okay, they say, oh, thank you, Jesus. I'm happy.
Na huyu baba nilikuwa kama hivi, na huyu nilikuwa kama hivi.
And this father was like this. I was like this.
Unayoipitia sio wewe mwenyewe, lakini ni wewe kujua utaicontrol namna gani.
What you getting through, you don't know. But you don't know how to going to control it.
Sababu sio kusema ya kwamba kuifikia kusema se ambayo unafanya hivi ndio utapata amani.
Because you know by saying, you're going to do what you're thinking. You're going to get peace.
Najifunza mambo mingi kwa bibi yangu,
I learned a lot of things from my wife.
mingi sana, mingi sana,
A lot. A lot.
lakini nakuwa namshukuru Mungu.
But I thank God
sababu katika muda wa furaha
because in happiness,
tuko pamoja naye, kwa huzuni tuko pamoja naye.
we are together. When we are sad, we're still together.
Kuvitabia vyangu mubaya vyenye nilikuwaka navyo
All the bad problems I had before, she was with me.
alikuwa pamoja na mie tu, na leo miaka inaenda sasa, angalia machafu inakuya.
And the year going forward. Now look at my cheeks.
Kitu moja naweza kuambia ndugu yangu, naambia familia zetu, wakati tunasimama pale mbele ya Mungu, tunasema katika furaha, katika mateso, katika nini, tutakuwa na wewe.
One thing that I can tell you and tell our families, when standing up in front of God, we stand everything, we'll be together.
Ni kama vile ulikamata msalaba, Yesu akamtia kwenye msalaba, wakamupiga misumari.
It's like taking a cross, and they put God on the cross. They give him nails.
Kitu ya kukutosha katika mahali uko nayo
To remove you from there, it's only him.
ni Yesu Kristo peke yake. Hakuna mwanadamu atasaidia.
Then no human can help you.
Mwanadamu ni wa kusema kila leo tu.
A human will say each day,
Ukipata mwanadamu atasema,
if you find a human, he will talk.
ukikosa mwanamke atasema.
If you don't have a woman who talk,
Ukisema unakonda, mwanadamu atakusema tu, anagonda na malizika mara hiyo.
you say, I'm losing weight, people say, oh, they're finished.
Tutaona kwa yataishia.
We see where they're going to go.
Ukipendeza unakuwa mzuri, aseme njoo ule unaanza muona.
They become beautiful. Say, oh, you see them.
Sababu anakuwa vile, njoo iko vile.
Because they're like this.
Hii ndio mwanadamu.
As a human.
Hatuwezi kumbadilisha.
You cannot change them.
Ni kwetu kuangalia nini
It's for us to look.
tufanye hiyo ambayo Mungu anapenda kwa ajili ya maisha yetu.
We have to do what God wants us to do.
Tunabakia na dakika 5 kumaliza hii ibada yetu ya siku ya leo.
We have left 5 minutes.
Ya tatu naweza sema ya lazima,
The third one,
tunatumia maneno yasiyo ya baraka.
we use words which are not blessed words.
Mara nyingi tunatumia maneno ambayo haina baraka kwa ajili ya maisha yetu.
A lot of time we use words which are not blessed words for us.
Tukikuwa na changamoto kidogo katika maisha, kukikuwa kitu kidogo haiendeke na watoto, kitu haiendeke na wamama, kitu haiendeke na wababa, tunasababu ya kwamba ni mzigo yetu.
If you have a problem, there's something not going on with the kids, something not going on with the mother, something wrong with the father. We forgot that it's our Lord.
Tunasababu ya kwanza Mungu alisema chukua mzigo wako mwenyewe.
The God said, take your own Lord.
Lakini ndani mwetu tunakuwa natosha maneno ambayo yasiyo ya baraka.
But inside that will bring words with not the best words.
Tutakuona utaishia wapi?
We'll see where you're going to go.
Tutaona utafanya nini?
We'll see what we'll do.
Naweza penda nifanye nini?
What can you do?
Maneno kama hayo kutoka ndani mwetu, Biblia inatuambia nini?
Those words, if they come from our mouth, the Bible is telling us, not good words.
Sio maneno mazuri. Hiyo inatufungia milango katika maisha yetu.
It closes the doors.
Ndio maana unasikia tunaweza tukakamata kitu hiki, tunafikiria mahali tunaenda ndio tutafanyikiwa.
I always see you can do this. And you think we're going to get it.
Tunajikutana tunaendelea kuanguka.
Continue on failing.
Tunakutana hakuna kitu inaendelea.
There's nothing going on.
Ni kwa nini?
Why?
Ni sababu tunatumia maneno ambayo yasiyo ya baraka.
It's because we use words which are not blessed words.
Maneno kama mjinga wewe,
And you word like a stupid,
mpumbavu, hauna akili,
you're not smart.
uko chizi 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 pale vile tu. Bwana tusamehe.
Amen.
Hapana tumie maneno kama hayo nyumbani.
Don't use those words inside the house.
Biblia inatuambia wakati unatosha katika kinywa yako,
The Bible is telling when it comes from your mouth,
itafanyika tu.
it will happen.
Kila kitu yote ambayo unakitupa inafanyika tu.
Everything you throw, it will happen.
Usipokuwa ndani ya Yesu, usipoona mkono wa Mungu, ni mkono wa Mungu peke yake ndio unaweza zuia maneno hiyo.
If you're not in God, if you don't see His hand, it's only His hand which can stop those words.
Na Mungu anajibu namna gani wakati unatuma maneno fulani huko?
And God answers when you send those words,
Sababu Mungu anaona kile kinatoka ndani mwako.
God sees what comes from your heart.
Anajua kama ni shetani ndio anakiandaa kikuwe hivyo.
He knows the devil who's sending it.
Mungu sababu ni mlinzi wetu.
Because He's the protector.
Yeye sababu anaendelea kutuchunga.
Because He's protecting us.
Ile ambayo uliyomtumia mwenzako inafanya nini?
What you send to another person, it come back to yourself.
Inarudi kwa ajili yako mwenyewe. Unajikutana unafikiria, hey, nilikuwa najua ule ndio ataanguka.
So I think that person fell,
Au mimi ndio ninaanguka.
but I'm the one falling.
Ndio maana Kitu moja nawaambia watoto wa Mungu, tuwe watu wa kutoa maneno mazuri.
That's what I'm telling you. We have to be people who bring good words.
Ingawa tunakuwa na hasira, Bwana anajua kama tunayo hasira, na shetani anatumia kitu hiyo kwa ajili ya tutoe katika uwepo wake.
Even if you're in anger, God knows that we get angry. And devil use that.
Tuwe makini, tuambie Mungu atusaidie, tuendelee kutoa maneno mazuri katika maisha yetu,
We have to be very careful. Let's tell God to help us. Don't keep on bringing good words from our mouth.
sababu Biblia inatuambia nini katika Mithali 12 mstari wa 18 inasema hivi: kuna anenaye bila kufikiri kama kuchoma kwa upanga, bali ulimi wa mwenye haki ni afya. Unasikia Biblia inatuambia namna gani katika Mithali?
Do you hear what the Bible is telling us?
Kuna anenaye bila kufikiri
The people who talk without thinking,
kama kuchoma kwa upanga,
like cutting by knife,
bali ulimi wa mwenye haki
by tongue of a clean person, it's healthy in their life.
ni afya katika maisha. Maneno ambayo tunayoyaongea, maneno ambayo tunayoyatabiri inakuwa kama upanga, na mpanga ikitoka inaenda, ni kusema inaenda kukata.
The word I was to talk about, the word I will say, becomes like a knife. And when it comes and goes, it means going to cut.
Lakini tusisahau upanga huo inakuwa na upande mbili.
But don't forget, the machetes have two words.
Unaweza kuipiga hivi, wakati unairudisha hivi unakutana na kuingia ndani.
You can throw it this way, and when you return back,
Ndio maana Biblia inatuambia katika Mithali, bali ulimi mwenye haki ni afya katika maisha yetu.
that's what the Bible is telling us. By tongue of a clean person is healthy in our lives.
Acha tugeuze ulimi wetu,
They change our tongues.
na neno ya mwisho ni kama laana.
And the last one is like a curse.
Wende hivyo hivyo,
Go that way.
utakuwa hivyo hivyo.
You become this way.
Hiyo maneno ni mabaya katika Biblia inasema tutakiane mema kila leo katika maisha.
Those words are really bad. The Bible says we should wish,
Sababu hiyo mema ambayo tunatakiana, hiyo neno ambayo tunakuwa tunabarikiana, hiyo ndio itazaa matunda, ile ndio itatusimama na sisi, itasimama na mimi.
may the good wishes, the word will bless, will bring fruits. All going to stand up with us. Stand up with me.
Ndio maana nilikuwa naambia bibi yangu, nisamehe tu.
That way I always tell my wife, just forgive me.
Nilikuwa na maneno moya mabaya sana, unaona hapa hivi.
Because I used to use really bad words.
Nilikuwa nafikiri atafanya kazi.
I was thinking it's going to build something.
Lakini neno moya mama aliniambiaka, ukisikia nakwambia neno hapa kwenye madhabahu, jua kama ni kitu ambayo ilipitikana ndani.
But there's one word that mom taught me. If you say something here on the altar, you have to know that it happened.
Nikapingana na mke wangu,
I came against my wife.
nikasema maneno mabaya mazito, lakini aliniambia neno gani?
I said bad words. What did she tell me?
Wewe kunywa tu, wewe lewa tu.
Just drink. Just drunk.
Kila leo niko naomba Mungu, ile kichwa kabambi uko nayo, siku atakuponda, yeye mwenyewe atakuponda.
Each day I'm praying for you. The big head that you have, when they will smash you, he will smash you.
Sababu wewe unasema maneno mimi kwangu hivi, na mimi nasema yangu hivi, tuangalie nini ambayo itafikia.
Because you say this word to me, and I say mine this way. Let's see what will happen.
Namwambia toka,
I said, get out of here.
fanya utafanya.
Do whatever you want.
Nilikuambia wewe kama unijui, kuna watu wananifahamia.
I told you if you don't know me, the people who knows me very well.
Nilitoa neno machungu, nikafikiria na yasema kwa mtu ambaye niko naye ndani yake, naye kumbe analia kila leo.
I brought bad words. And I said inside her she was crying,
Bwana, maneno hii ya baba huyu siisikie, sababu wewe ndio ulinipa haye.
Lord, of this word, I don't want to listen to it. Because you are not
Ulijua kama nitakuwa naye hivi, ulijua kama nitapitia hivi, ulijua kama nitapitia hivi na watoto hawa.
you know that I'm going to have him. You know I'll go through this. I will go through this with the kids.
Naomba tu mimi kama vile mimi nakulilia, ile kichwa iponde,
I'm just praying as I pray to you. That big head is to smash it.
na siku moja asimame ihubiri Injili.
And one day stand up and preach.
Huu! Mama, mimi nasema bongo?
Mama, am I lying? No.
Mimi nilisema, nikafikiria mimi nasema, naye akasema.
Me, I was just saying it. And I think I was just saying it. And she said,
Hakuona hiyo mabaya nilimwambia, lakini yeye aliniombea Mungu, akasema Mungu mubariki, umsamehe, umuonekanie.
nothing bad I told you. But she prayed for me. God bless her. Forgive him. Show him himself.
Mie hiyo maneno siifati, sababu najua ulikuwa mtu ulimchagua.
But me, I'm not following those words.
But I know you choose that person to be with me.
akuwe pamoja na mimi. Kama mimi nakuomba wende umponde, leo naihubiri Injili.
If I'm praying, go and smash him. And today I'm preaching.
Nani ameshinda?
Who become victorious?
Nani alishinda? Niliyatupa yalirudi.
I throw and came back.
Ndio maana angalia, wakati unaposema ni nini ambayo unaisema kwa ajili ya mtu mwingine, sababu saa moja ile ambayo unaisema inaweza ikarudi.
That's why I tell you, when you see, you have to know what you're saying. For one, what you're saying, it can come back.
Ndio maana takia maisha mazuri.
That's it, wish something good.
Leo mimi nakuwa dereva wa bibi yangu,
Because
mimi nakuwa Uber. Ha? Haleluya. Sema mama, sema maneno ninakusema.
today I'm coming a drive of my wife.
Aha. Nakaa nyumbani nataka enda kuemea.
And she said that I'm going shopping.
Aone kama niko nalala.
And she said I'm sleeping.
Si ningana pumzika.
I'm still resting.
Ase mimi naiwa ndio.
She said, yes, I know.
Sasa mimi nasema mimi nakuwa Uber, siwezi pumzika tena.
Because I'm over, I cannot rest.
Na asema no, twende.
He said, no, let's go.
Mungu alinipa wewe, jua alijua kama wewe utafanya hiyo kazi.
God gave me because he knows you're going to do that work.
Inafia avune kile ambayo nilikipanda.
I had to sow what I have planned.
Wewe muulize atakwambia.
Ask her and she'll tell you.
Ndio maana mimi nakuwa napenda Mungu.
I love God.
Sio kusema tunaishi 100 amani.
It's not like we live 100% peace.
Kuna wakati changamoto inaingia.
There's sometimes we have issues.
Kuna wakati hali inaingia.
There's sometimes we have our issues.
Tunajikuta kabisa hali haiko.
We found ourselves.
Unapita unaona mwingine anafunga mbio. Sio tufikirie wachungaji wa cheki yake, tunasirika kasa tuko nyumbani.
Don't think pastor doesn't get angry.
Sababu niko mchungaji hapa.
Because I'm a pastor here, but when I come home, I become a father of the house.
Lakini kiingia nyumbani, si mimi nakuwa baba wa nyumba. Ni kusema niko mbitu viwili kwa ajili ya mke wangu.
It means I become two things.
Kwanza niko baba wake wa imani, ya pili niko mume wake.
I'm a pastor, and second, I'm the husband.
Wakati tuko kwa madhabahu
When I'm at the altar, there's no problem.
hakuna kitu. Wakati naingia nyumbani, ndalomba haki yangu.
When I enter the house, I will ask for my own.
Usifikirie zarua ni amani kila leo, ndugu yangu.
Don't think where this is each day.
Bwana alitupatia watoto, ndio alijua tutapata changamoto.
God gave us kids and He knows we're going to get problems.
Bwana alitupatia wanaume, wanawake, alijua ya kwamba hiyo ndio itakuwa mzigo wetu.
God gave us husband and wives because He knows that's going to be our Lord.
Lakini neno alituachia,
But the word that He left with us,
alituambia hivi, chukua mzigo wako mwenyewe.
He told us, take your own Lord by yourself.
Naomba acha Roho wa Mungu aliyetupatia neno hii siku ya leo
I'm praying the God who gave us this word today
ibaki katika maisha yetu.
may stay in our lives.
Siku moja nilikuwa niko natembea, nikapita fasi wanijua, najua sasa Papa Kishuka, Papa Kishuka.
One day I was walking. I passed somewhere where they say, Papa Kishuka, Papa Kishuka.
Mehajui Papa Kishuka ni nani.
But they don't know Papa Kishuka.
Sasa mimi mkushuka tu hivi, tulikuwa na mama.
When I just came, I was with my wife.
Sasa mama kaingia fasi moja.
A mom entered somewhere.
Mie kufika kutoka hivi, nikakutana, niko nasema kwa ajili ya mama.
Me, when I just came, I found people talking about my mom.
Ase unaona na mama, ule mama hauwezi kumuona peke yake.
See that woman? You cannot see that woman by herself.
Ukimuona tuko mtu gari hivi, utaona bwana wake yuko pembeni yake.
If you see her in the car, you see the husband.
Ukiona ule bwana yuko huku hivi, unamuona bwana wake.
If you see the husband there, you see the wife.
Ase Ingelikuwa hivi na shinjo manyumba inakuwaka
Yeah. If it's the way our house will be,
kama tuko vizuri.
we'll be happy.
Lakini nakwambia mke wangu kama anawaka,
But I'm telling you, if my wife get angry, you run away.
tembelea pembeni. Haiko mwanamke rahisi.
And she's not easy.
Lakini namwambia mimi ni mume.
But I tell her, I'm a husband.
Wakati mimi nafika mimi nachamka, anasema najua hivyo.
When I come angry, I know that.
Lakini tuangalie tulitoka wapi na tuko naenda wapi ndugu zangu.
But I don't know where it came from and where we are going.
Muda ambao tuko nao unaisha.
The time that we have, it's finishing.
Tuombe Roho wa Mungu atusaidie ili tufike mahali tunapofika.
Let's pray if they help us so we can go where we're going.
Sababu pamoja na uvumilivu tutashinda.
Because with patience, we become victorious.
Pamoja na watoto wetu tutashinda.
With our children, we become victorious.
Pamoja na mama zetu tutashinda na baba yetu.
With our wives, we become victorious.
Amani yetu iko kwa kile ambacho Mungu alitupatia.
Our peace is what God has given us.
Unapotoa maneno haya kama haya ndani ya familia yako ama nyumba yako,
If you give this word to your family or your house, you see the hand of God
utaona mkono wa Mungu katika maisha yako na katika familia yako.
in your life and my family.
Acha Mungu abariki neno lake Lijenge ndani mwetu na zitugeuze pale ambapo tulikuwa tukitaka kugeuka,
May God bless His word. May He build and it change us what we want to change.
atusimamishe tuende katika njia yake.
And may we walk on His way.
Dunia ambayo tuko ndani ya shida na matatizo,
The world that we have is problems and problems.
anayekuwa na pesa anahitaji pesa, anayekosa pesa anahitaji pesa.
Whoever have money, they want money. One that have no more money, they want money.
Acha mkono wa Mungu uwe juu yetu.
And the hand of God continues to be upon us.
Kila mtu aende kujiombea.
Let's pray for ourselves.
Omba kwa ajili ya maisha yako.
Pray for your life.
Tuombe kwa ajili ya mahali tulipokuwa tukianguka.
Let's pray where we fell.
Bwana tusaidie.
And may the Lord help us.
Acha Bwana abariki neno lake katika mchana wa leo.
May God bless His words.
Amen.
Amen.
Endelea kujiombea.
Continue to pray for yourself.
Ambia Mungu akubadilishe.
Tell God to change you.
Ambia Mungu afanye yote ikuwe mapya kupitia neno la leo.
Tell God to change everything new.
Inua sauti please. Baba tenda. Baba sema.
Wewe ni Mungu ambaye
Baba
Baba, katika jina la Yesu
unajinda.
mia parole.
Wewe ni Mungu ambaye usiyeshindwa Baba.
tunasema asante kwa sababu uko
Elle envoie la parole,
Tumesema
mwema.
la parole le délivrera.
asante kwa neno lako la mchana wa leo Baba.
Papa,
Asante Bwana kwa sababu
Baba,
ta parole
ulijua
endelea
nous a délivré
tutakuwa mbele yako.
kutusaidia, endelea kutuonekania Baba.
aujourd'hui. Merci pour la délivrance de
Asante Bwana kwa
Neno lako
ta parole.
sababu neno lako ambayo
linashuka Baba, linakuwa na
Sois béni,
ulionipatia
shabaha Yesu.
sois glorifié
Baba,
limetoa kama jinsi ulivyotenda,
aujourd'hui.
tusaidie Yesu,
Bwana Mtakatifu.
Tu es puissant.
tusaidie watoto wako Baba,
Acha tusaidie Bwana.
Au nom de Jésus.
acha tuishi katika neno lako Baba, tusaidie mfalme wa
Angalia mahali roho zetu zilikuwa zikichoka.
Asante Baba.
ajabu, ishi katika amani, mfalme wa ajabu.
Ulipenda siku ya leo utuamshe upya tena. Bariki baba huyo,
Acha mafanikio yako Baba
Jina la Yesu.
bariki mama huyo, bariki watoto wale, bariki familia zetu, bariki kila kitu ambacho kinaendelea Bwana.
ikatende kazi Baba. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Adonai, wewe ni El Shaddai, wewe ni Simba la kabila wa Yuda.
Acha mkono wako endelee kutembea kwa maisha ya kila umoja.
Asante kwa neno lako la mchana wa leo Baba.
Uko Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Asante kwa upendo wako yote ambayo unaendelea kutenda kazi.
Asante kwa yote unaendelea kutenda kwa ajili ya maisha yetu.
Amen.
Tunaomba na kushukuru.
Amen.
Pigia Mungu mikono.
Amen.
Clap for Him.
Pigia Mungu mikono.
Amen, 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 amen,
You can do better than that.
Clap for Him.
amen, amen, amen.
Tunafika saa mzuri.
It's a good time.
This is a good time I like. Hallelujah. I always jump when it is
Amen.
Narukaka sasa inafika hii wakati.
time. Kwani ni wakati ya kuonesha Mungu kama na sisi tunampenda.
Time to show God that we love Him.
Amen.
Mimi napendaka vitu mbili sana mkanisa.
I like two things in the church.
Neno la Mungu kusikia
To hear the word of God.
na mie kureciproquer kuonesha Mungu kama nilisikia na mimi nampenda.
Na kuonyesha Mungu kama I heard and I love Him.
Amen.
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 It's time to give.
Ni wakati wa kutoa sadaka.
Last time I told you
Ile siku niwaambiaka
we need to teach our kids how to give.
tunapaswa kufundisha watoto wetu namna ya kutoa.
Amen.
Nakumbuka wakati nilikuwa mdogo mu kanisa la Katolike de avant 10 ans,
I remember when a child, 10 years old, in the Church of Catholic,
mama yangu na baba yangu walikuwa wananipatia franga, utatoa mkanisa.
my mother and my father were giving money to give in the church.
They taught me how to give.
Wakanifundisha jinsi ya kupana.
And it's very important to give than to receive.
Na iko mzuri kupana. Na
The Bible tells us, don't come in the house of the Lord empty-handed.
Biblia inasema tusikije nyumbani mwa baba mikono mitupu.
I told you last time we need to teach our kids
Na nikawaambia tufundishe watoto wetu
how to prosper.
jinsi ya kuendelea.
Watoto wa chini ya 13
Under 13,
tuko tunawapatia vile mavikoroti wakuwa wanakuya hapa kutolea Mungu.
we have to be giving them the coins so they can give offerings as well.
Amen.
Mimi niko na change na kuwa nakabulia watoto wangu wa chini ya 13.
I'll be giving my children under 13.
Amen.
Bale ba plus de 13,
Those who are above 13,
they should learn how to make money.
they have to learn how. But napenda kujifunza jinsi ya kufanya pesa.
Do chores, mom is going to give you extra 10, 5, and then you come, you give 1, and you save 9 or 4, and then you're going to become rich when you become 18. You can buy even your own car.
Amen.
Fanya kazi nyumbani na mama akifurahia anakupatia
Hallelujah. So it's time to give.
wakati ya kutoa.
So we're going to do this. We're going to do this special.
Tutafanya kitu ya special.
Kila mtu achukue pesa yake kumkono.
We're going to take our offering on the hand.
Wakwaya wachukue kila mtu yake, tusikuwe tunakuwa empty handed.
Amen.
The choir put your money on your hands.
Chukua franga yako.
Take your money.
Amen. Amen. Amen.
Tout le monde, hein?
Amen.
Baba, for you. Ask mama to give you some coins, so we're gonna give.
Give.
Amen.
Walete kitunga hapa mbele, please. Njoo hii. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Are you happy to show Jesus that you love him?
Amen. Yes. Amen.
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 So chukua pesa yako,
Take your offering
ujiombee wewe mwenyewe,
and pray for yourself.
ujiombee, uambie Mungu unibariki, na mimi nakuletea uchumi na kupenda Mungu.
And tell God, bless me. And me, I'm bringing this because I love you.
So tutaleta sadaka zetu hapa mbele.
I'm going to bring offering.
Acha nitie kitunga hapa. Kwaya watakuja hapa mbele na wiko wanatia zao hapa na waimbe
And the choir and give the song.
kusudi tumpatie Mungu sadaka zetu. Kuja na furaha, give cheerfully.
Amen. Amen. Amen.
Karibu kwaya, ni wakati wa kumpatia Mungu.
Amen. Amen.
Wale wenye wiko kwenye mitandao, please, tuko na e-transfer, utoe kwenye mitandao. You have opportunity to give. Those who are watching us by the means of social media, please give to Sayuni Church. Please, Pastor tia hiyo Sayuni. Ukiangalia hapa
Si Sayuni tu.
iko csayuni@gmail.com,
Si Sayuni tu.
csayuni2@gmail.
Dot com.
Karibu kwaya, everybody has to give cheerfully. Na kama hauna unachukua kwa mkono, ujiombee wewe mwenyewe. Tutaomba. Karibu tuombe juu ya sadaka. Baba, tunakushukuru kwa hii sadaka tunachukua kwa mikono yetu. We thank you so much for what you've put in our hands. Lord, we're going to teach our kids to give. Kids, they should know the secret of blessing, of financial blessing is to give. Lord, you blessed us the whole week, the whole month you protect us. We don't have nothing to give, but you are bringing back what you've given to us. Ile ulitupatia Baba, ndio tunakuletea tena. Endelea kutubariki, endelea kukumbuka kanisa yako, ifanye kazi yako, na ukumbuke wenye hawana, Baba, upurvoire kwao. Wengi wanafungiwa katika mavita, wafanye kazi. Baba, ufungue wao, wakuwe nao ya kukupatia, wakuwe amani ikuwe. Ni katika jina la Yesu, amen. Karibuni, we give cheerfully, na tunamwimbia Mungu na furaha
Amen.